Ana maneno yake anaeleza. Huu ni katika uslubu wa al-Imam Ibn Taymiyyah, na ndio maana kuna miongozo maalumu wanaochuoni wanatupa. Ukitaka kuvisoma vitabu vya Ibn Taymiyyah, nenda kwa Saleh Al Sheikh, ana muhadhara maalumu kwa anayetaka kuvisoma vitabu vya Ibn Taymiyyah, atakiwa afate miongozo. Otherwise Ibn Taymiyyah alikuwa na akili kubwa sana. Kwa kama una akili ndogo utapagawa, tumie lugha hiyo, kwa upate miongozo ya watu nao ambao ni mashekhe maulama. Kwa wanasema Allah huenda akawapa thawabu kwa haya mapenzi na jitihadi, la ala albid'i, si kwa hiyo bidaa na huo uzushi. Na wengine makhurafi walazimisha sana ibara hizi wasisome wanavyotaka wao, eti wewe waweza jua Kiarabu kuliko Waarabu. Kitabu hichi kina Sheikh Al-Uthaymeen wamesherehesha mabingwa wa Arabu waliozaliwa Uarabuni. Mimi na wewe jamaa yangu wa humu waweza jua Kiarabu. Hivyo basi embu acheni usogora bwana, acheni makeke na mayowe, mambo yana wenyewe. Haya mambo yana wenyewe. Si kwa bid'a. Angalia Ibn Taymiyyah anasema Allah huenda akawalipa kwa yale mapenzi na kule kujitahidi, bwana tumpenda mtume kama waliofanya hivyo. Umeelewa vizuri? Watapata thawabu, huenda Allah akawalipa kwa mapenzi na kujitahidi, sio kwa hii bid'a. Ibn Taymiyyah anasema bid'a maulidi yafaa, tukafungue makataa, si ndio? Haya, msikilize, anasema min ittikhadhi maulidi nabi idan. Bid'a gani? Ile bidaa ya kufanya kule kuzaliwa bwana mtume ni idi, sherehe. Sawa sawa. Makhtilafi nasi fi maulidihi, pamoja na kukhtalifiana watu. Watu anakusudia watu wa tarehe wenye kuzaliwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyewe mnajua kama kuna ikhtilafu. Mtume wako anasema kazaliwa mfungo 6, lakini sio mwezi 12, wengine sio mwezi 18, wengine sio mtume kazaliwa mwezi wa Ramadhani. Hakuna kauli moja, lakini kuna makubaliano, bwana mtume kafa mfungo 6 Rabiul Awwal. Hii ni makubaliano watu wa tarehe wote, ni ijmaa. Ndio maana baadhi ya wanaochuoni wanasema hayo wanawafanya watu wa bid'a na makhurafi hawa bwana washerehekea kufa bwana mtume hawa, sio kuzaliwa bwana mtume. Sababu jambo lenyewe kule bwana mtume kazaliwa lini? Shekhe anasema pamoja na kwamba kuna ikhtilafu mtume kazaliwa lini, hili jambo ni uzushi, ni bid'a, pamoja na ikhtilafu iliyoko ya kuzaliwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna hadha lam yaf'alhu salaf. Ibn Taymiyyah anasema jambo hili hawakulifanya nani? Salaf, ma qiyami almuqtadi lahu, pamoja na kupatikana muktadha na sababu inayopelekea kufanya hivyo. Shika vizuri bwana, tuliambizana sisi au watu wanaambiwa bwana, katika kanuni na dhawabiti za kuifahamu bid'a ni kila jambo ambalo hakulifanya au aliliacha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kupatikana sababu ya kufanyika jambo hilo na kukawa hakuna kizuizi kilichomzuia asifanye bwana mtume wala wasifanye salaf, kulifanya jambo hilo baada yao ni bid'a. Tena kwa mfano wa adhana, na hapa juu ametaja adhana Ibn Taymiyyah, adhana ya siku ya Idi. Muktadha wa adhana nini? Anatajwa Allah na wanaitwa watu kwenye nini? Kwenye ibada ya kuswali, kama vile siku ya Ijumaa na swala tano, au sio? Muktadha huu upo kwenye swala ya Idi au haupo? Sababu hii ipo kwenye swala ya Idi au haipo? Tukisema Allahu Akbar hatujamtaja Allah na hatujawaambia watu kwamba njooni sasa tutakatuswali sasa swala ya Idi, tutakatuanze kuswali. Watu hawajaambiwa, umeambiwa. Lakini mtume aliacha pamoja na muktadha na sababu kuja kutuletea wewe, tutakwambia bwana, hiyo mbid'a. Wanielewa vizuri? Kwa hiyo leo mtu akisema bwana tumsherehekea bwana mtume kwa sababu yeye ni rahma, mwambie huo muktadha wa rahma ulikuwepo toka wakati wa bwana mtume yuko hai mpaka kafa, na masahaba walijua hiyo aya, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, walijua masahaba. Kwa muktadha wa rahma ulikuwepo wakati ule. Ah, bwana mtume wajua akatutoa tulikuwa twala kama ngedere. Kuna bwana mmoja asema hivi, Tukajua namna ya kula. Hata masahaba walikuwa hivyo hivyo, sio kama ngedere kula tu. Walikuwa wengine wao wazika watoto wao wako hai. Mtume akawatoa katika jahilia na shar, akawaleta katika nini? Uislamu, khairi. Hudhaifa anasema, si ndio? Je, muktadha huo ulikuwepo haukuwepo? Lakini hawakufanya hivyo. Na kila hoja atakuwa nayo, sijui Abu Lahab alimwacha nani, sijui huru. Hilo jambo kama kweli insaha dhalika, nimeweka hiyo. Huo muktadha ulikuwepo, walifahamu hivyo. Je, walifanya na wafanya nyinyi? Hawakufanya, hamna kitu. Wallahi hoja zote watazitoa, aya zote, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Wakizisoma hizo aya, mwambie hizi aya ziliteremka wakati wa Bwana Mtume, zilikuwepo kwa muktadha ulikuwepo. Kama ni hizi aya walifanya. Mimi nakwambia tena awe na malemba 100 hawezi kusimama. Ifahamu dini vizuri. Kwa hiyo Sheikh anasema pamoja na kupatikana muktadha wa kufanya hivyo, lakini hilo halikufanyika. Wa adami almani'i minhu, na hakukuwa na kizuizi cha yeye mtume kufanya hivyo. Anasema lau kana khairan, na ingelikuwa ni khairi jambo hili, walau kana hadha khairan mahdha, ingelikuwa ni khairi khalis pure isiyokuwa na shari, jambo la kusherehekea mazazi ya bwana mtume, au rajihan, au ingekuwa ni khairi kwa maana ina nguvu, inawezekana ndani kuna shari lakini khairi ni nyingi zaidi, ingelikuwa jambo hili lina sifa hili, la kana salafu radhiyallahu anhum ahaqqa bihi minna, basi salaf wengelikuwa wao wana haki ya kuifanya siku ya kuzaliwa bwana mtume ni idi na kufanya sherehe kuliko sisi. Fa innahum, kwani wao kanu ashadda mahabbatan li rasulillah. Hapa ndipo nataka kufika mimi. Kumbe masahaba walikuwa na mapenzi zaidi ya kumpenda nani? Bwana mtume. Sasa kwa leo wale wakisema bwana haya tuwafanya ni mapenzi ya kumpenda bwana mtume, tunamuadhimisha, huyu ni rahma. Ambia bwana masahaba walimpenda bwana mtume kuliko nyinyi. Masahaba walifurahikia bwana mtume kuliko nyinyi. Masahaba walifurahikia uwepo na ujio na utume wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili pia ipo ya furaha yao, lakini sitoisema. Masahaba walifurahi walipomsikia yule mtu alipokuja kumuuliza bwana mtume, lini kiyama? Mtume akampuuzia, umekiandalia nini? Ah, sina isipokuwa mimi nampenda Allah na mtume. Basi akaambiwa wewe utakuwa pamoja na wale unaowapenda. Sahaba aliyosimulia hadithi ile anasema hakuna furaha tuliofurahi kama furaha hiyo siku hiyo. Yani tulifurahi zaidi siku hiyo. Alafu akasema mimi nampenda Allah, nampenda bwana mtume sasa, nampenda na Abu Bakar, nampenda na Omar. Kwa maana yake na yeye atakuwa pamoja na sahabu sallallahu alayhi wasallam. Wa inma kamalu mahabbatihi, sikiza maneno ya Ibn Taymiyyah hayo, hakika si vinginevyo ukamilifu wa kumpenda bwana mtume, wa ta'dhimihi fi mutabaatihi, ni kwenye kumfata bwana mtume bwana, wa ta'atihi, na kumtii, wattibai amrihi, na kufata amri zake, wa ihyai sunnatihi, na kuisha sunna zake, batinan wa dhahira, batin wa dhahira. Kwa wewe salafi, wewe mtu wa sunna, ukiwa umejipamba na sifa hizi, wewe ni mpenzi wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, sio madai tu. Mkitazama mukhalifu bwana mtume, nenda katika mazishi wewe mukhalifu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda katika swala wewe mukhalifu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda katika hija. Sasa hivi ambao wasoma maulidi mpaka wakiwa Mina, uzushi wao wanaona eti kuuzusha ndio kumpenda bwana mtume sasa. Na nini bwana, masaba wa kuiji bwana, masaba Mina walisoma maulidi bwana. Nyinyi mtakuwa mtadharra muombe dua nyinyi sasa tena wanajisifu tumia soma maulidi Mina bwana. Ah, dalili wewe huna mapenzi ya bwana mtume. Ndio maana huishi sunna za bwana mtume, humfuati bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa. Wanashiri ma bu'itha bihi, lakini pia katika kumpenda bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, inma kamalu mahabbati wa ta'dhimu fi mutaba'atihi wa ta'atihi wa ittiba'i amrihi wa ihya'i sunnatihi batinan wa dhahir wa nashri ma bu'itha bihi, na kuyaeneza yale aliotumwa kwayo bwana mtume, kutoa ilmu, kufundisha watu sunna. Na hivyo ndio kama wanavyofanya as-salafiyun.
Sawa. Naam. Wanashri ma bu'itha bihi, na kuyaeneza na kuyatawanya yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa kwayo, waljihadi ala dhalika, na kupigana jihadi, kupambana juu ya hilo, kueneza sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bilqalbi walyad wallisan, kwa moyo, walyad, na kwa mkono, kwa maana moyoni kuchukia kama sehemu ana khalifiwa Bwana Mtume, kuna bid'a zafanywa, mtu akachukia moyoni mwake, akatumia mkono wake, akatumia ulimi wake. Fa inna hadhihi, hakika jambo hili, tariqatu sabiqin alawwalin, jambo hili ndio njia, ni njia ya wale waliotangulia wa mwanzo, as-sabiqin alawwalin min.